Wapenzi watazamaji, kwa mara nyingine nianze na maambukizi mema, niseme asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani na wale ambao sio Waislamu, nimshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu kuendelea kunipa afya na kunipa neema ya mimi kuwa Muislamu. Leo nitazungumza yafuatayo. Jana nimezungumza kuhusu Bwana Daniel Mwankemwa. Mwankemwa alisema yule kijana aliyesilimu Dodoma sio mchungaji, hakuwa mchungaji. Alisema yeye Daniel Mwankemwa akatengeneza dokumenti za kuonyesha kwamba yule bwana si mchungaji. Mimi binafsi yule kijana simjui, nilimuona kwenye mitandao anasilimu, akisilimishwa na shekhe wa mkoa wa Dodoma kwenye msikiti wa Gaddafi. Shekhe wa mkoa wa Dodoma si mtu mdogo, sio mtu mjinga, ni mtu na elimu yake kubwa ya dini, na amekuwa akikaa na viongozi wa makanisa mbalimbali, wachungaji wakipanga mambo ya kidini na ya kinchi. Si mjinga mpaka amwite mtu mchungaji na hali ya kuwa sio mchungaji. Na huyo si mtu wa kwanza kusilimu Dodoma. Nataka nianzie hapa kwa sababu nimeona comment nyingi sana, nataka nilizungumze kwa ufasaha watu waelewe. Jambo la pili, kazi kubwa ya Uislamu sio kusilimisha mchungaji au padri au askofu. Uislamu unamhitaji kila asiyekuwa Muislamu aingie katika Uislamu. Na Waislamu umthamini yoyote anayesilimu, haubagui. Mbola kwa Waislamu yule anamcha Mungu. Sasa napata kigugumizi kumuona Mwankemwa, jasho la mgongo linamwagika kuendelea kutoa propaganda kwamba huyo aliyesilimu sio mchungaji. Sisi hatudili na uchungaji tu, awe Mkristo kasilimu, awe mchungaji anasilimu, awe wa kawaida anasilimu, madam sio Muislamu. Kitendo cha kutoa shahada kumwamini Mungu na Mtume, akamwamini Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu anamfutia madhambi yake yote, anakuwa kiumbe kipya. Yaani mpaka watu wao wanamtamani huyo mtu, wengine wanalia. Naomba Daniel Mwankemwa alijue hilo. Uislamu ni neema kubwa sana, tena ni neema kubwa. Na kama angejua neema yake, hata Mwankemwa wewe ungetoa shahada ukaingia katika Uislamu. Umefanya mambo ya hovyo sana duniani, Mungu angekusamehe. Wale walio sina wasiwasi nalo. Jambo la pili na lingine, kuwa mchungaji sio sababu ya kukupeleka peponi kwa sisi Waislamu, na wala uchungaji sio kitu cha kuonekana kwamba cha maana sana katika Uislamu. Wala Uislamu hauhitaji uchungaji wa mtu. Mungu anasema nimekumbeni kutokana na mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliyekuwa mbola kwenu nyinyi Waislamu ni yule anayemcha Mungu basi. Kwa yoyote anayesilimu kwetu sisi tunamhesabu kuwa ni mbola, na Mungu ametaka tumpokee. Mungu ametaka tumpokee kwa ushahidi wa Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya 60. Tena Mungu akaeleza wapewe, hakika sadaka upewa watu hawa, walimasakini na walifukara, maskini na mafukara, na wale wanaozikusanya na wale wanaoingia katika dini ya Allah. Mungu ametutaka tu hapo. Kwa hiyo sisi kumkirimu yule bwana ni maelekezo ya Mungu, sio maelekezo ya Waislamu. Kwa hiyo unapoweta Waislamu wajinga tutakushangaa. Na kama yeye amesilimu kwa kutucheza, kufanya istizai, ana mambo yake, hiyo sio juu yetu sisi, sio kazi ya Waislamu. Atakumbana na Mungu mwenyewe, mwenye dini yake, mwenye kitabu chake cha Qur'an. Naomba ili kwanza Mwankemwa ulijue, naanza na wewe leo. Nimeona klipu nyingine leo, kama utaipinga nitaitoa, ila leo siirushi, lakini naeleza ulivyosema. Nimeiona nyingine umetoa ili kuonekana wewe Mwankemwa ni muongo. Umesema kwamba yule kijana ameacha Uislamu, amerudi katika Ukristo baada ya nyinyi kumsema sana. Lakini kajiuliza, unampokea wa nini? Ulisema ni muongo, sio mchungaji. Ukasema Waislamu ni wajinga. Vipi tena huyu mjinga unamrejesha kwenye Ukristo? Kwa hiyo Ukristo unabeba watu wajinga.
Ulisema kwamba Waislamu ni wajinga na huyu bwana ni muongo, hakuwa mchungaji, hakuwa Mkristo wa maana. Maneno mengi yamekutoka kifedhuli. Leo hii umetoa klipu unawaambia Wakristo wenzako kwamba huyu mtu amerejea katika Ukristo, ameachana na Uislamu na ameomba radhi kwa wachungaji, ametubu, anaomba asamehewe na mmemsamehe, mmempokea. Wakristo wenzako wakakuhoji kwenye comment zao, yuko wapi? Ukumuonyesha ukasema yuko siku atakuja, tumuone. La kwanza. La pili, Mwankemwa, punguza uongo na chuki. Ni mtu wa ajabu. Ukiwa muongo usisahau uongo wako kwa nyuma. Linda uongo wako. Wewe umekataa yule bwana kuwa mchungaji. Sasa kipi kimekufanya umrejeshe tena kwenye Ukristo? Na ni mtu muongo. Kama mtu ameweza kuwadanganya watu kwamba yeye ni mchungaji na kumbe sio mchungaji, alafu amekaa na Waislamu, alafu anarudi tena kwenye Ukristo, hivi uoni kwamba wewe kichwa chako hakiko sawa sawa? Jambo la tatu, Waislamu hawambembelezi mtu kusilimu wala hawamlazimishi. Ukisilimu ni wewe, usiposilimu ni wewe. Huyo bwana akirudi, karudi yeye mwenyewe na nafsi yake. Akibaki katika Uislamu kabaki na nafsi yake. Akisilimu ni kheri kwake, asiposilimu ni shari kwake. Kwa hiyo mapovu linakutoka la bure kuwatukana Waislamu, kuwazozoa Waislamu linakutoka la bure. Peponi Waislamu watakwenda na mtume wao, watakwenda wakafarijike. Na wewe utakiona siku ya Kiyama kilichomtoa kanga manyoya ya shingo. Khalas. Huu ndio ukweli. Huu ndio ukweli bwana Mwankemwa. Sasa basi, Uislamu ukiwa kama dini ya Mungu lazima uelezwe katika haki na kweli. Na wala hatuna sababu ya kutengeneza slogan za uongo eti kuwafurahisha Waislamu. Waislamu walishafurahishwa na Mungu na mtume siku nyingi. Mungu alishawafariji Waislamu kwamba wakifa wanaenda jana. Hiyo ndio furaha kubwa kwa Waislamu. Kubwa kubwa ni hiyo kwa Waislamu. Kwa hiyo hawana sababu ya Waislamu kuendelea kutengeneza maneno ya uongo eti ya kuwafurahisha Waislamu. Si kweli. Sasa nataka nikwambie, kuwaita Waislamu wajinga ni kujipotezea muda. Na Waislamu hili naomba mlijue, Waislamu ndio waanzilishi wakubwa wa miji yote mikuu duniani. Yaani Waislamu wanaita wajinga ndio waanzilishi wa miji mikuu yote duniani na ndio matajiri wakubwa duniani. Wakristo wengi ni wachuuzi wadogo wadogo tu. Yaani nakueleza ukweli, Wakristo wengi ni wachuuzi wadogo wadogo. Wengi ukimbilia kupata ajira serikalini Wakristo. Waislamu hawashughuliki na ajira, wanashughulika na kula jasho lao. Na mfanya biashara ndio tajiri, mwajiliwa sio tajiri. Akiwa tajiri mwajiliwa ni mwizi, anaishi kwa mshahara. Na nataka ulijue hilo. Nakupa mfano, mfanya biashara mkubwa alikuja kuwekeza hapa kiwanda cha simenti, anaitwa Dangote. Dangote ni Muislamu au Mkristo? Ni Muislamu. Ni multi-billionaire. Ni trillionaire yule mtu. Ni Muislamu. Kafanya mambo mazito sana hapa, makubwa mno. Ameajiri watu Waislamu na Wakristo zaidi ya 1000 kaajiri yeye. Sasa hawa watu wa namna utaita ni wajinga? Wafanya biashara wakubwa Tanzania hii ni Waislamu. Wanaokufurahisheni Tanzania ili mkakaa kwa amani ni Waislamu. Waislamu watatu. Mmoja amefadhili timu ya Azam, Muislamu. Mmoja kaichukua Simba, Muislamu. Mmoja kaichukua Yanga, Muislamu. Sasa kwa akili yako Waislamu wote wakinyuti, wewe utapata starehe yote duniani hapa au Tanzania? Unaweza ukapata starehe Tanzania? Hiyo starehe ya mpira wameshika Waislamu. Wameishika Waislamu. Hakuna historia ya nchi hii toka tumepata uhuru Mkristo aliwahi kufadhili Simba au Yanga. Hawana historia hiyo. Kwa sababu hawana pesa. Utafadhili mpira bila kuona pesa? Waislamu wana pesa. Na kueleza ukweli Mwankemwa, leo nataka nikueleze ukweli. Labda kwa ushamba wako, nenda Ulaya, tuna jamaa zetu wako Ulaya. Leo asubuhi nilikuwa naongea na jamaa yangu yuko Ulaya, yuko Uingereza. Yeye ni Mkongomani, amesoma Bujumbura, amesoma Kongo Kinshasa, yuko anaishi Uingereza.
Wallahi leo nimeongea naye, niambia Mwaipopo, na kama ukipinga atakuja nimuunganishe siku moja live umsikie. Na nafikiri unanisikia ndugu yangu Mkongomani ulioko Uingereza, na umenitumia clip mpaka leo asubuhi. Miji yote mikubwa ya Ulaya, matajiri wakubwa Ulaya ni Waislamu. Mtu asikudanganye. Wazungu ni madhalimu tu, ni wezi. Lakini watu wanaokula jasho lao, wana mitaji inayoonekana na serikali inafaidika kodi kutokana na wao, ni Waislamu. Nenda Uingereza, nenda Ujerumani, nenda Paris, nenda Belgium, ni Waislamu. Labda ujui tukueleze, ni Waislamu ndio mabilionea. Miji yote mikuu imejengwa na Waislamu. Ukija Tanzania hii, mji gani ambao tajiri sio Muislamu? Hata hiyo miji ya huko ambayo ina Wakristo wengi, ukianza Iringa, uangalie kina Asas pale, ni Waislamu wale kina Asas. Nenda Shinyanga ukaone Waarabu walikuwa matajiri, ni Waislamu. Nenda Mwanza ukaone, ni Waislamu. Njoo Dar es Salaam ndio balaa. Nenda Zanzibar ukaone, ni Waislamu. Nilisema jana, mlichofanikiwa ni fitna, na Mungu ameshatuambia sisi Waislamu ndani ya Qur'ani, hawatakuwa radhi Mayahudi na Manaswara kwenu nyinyi Waislamu mpaka nyinyi mfuate mila yao. Yaani tukiona siku mmeturidhia sisi, ujue sisi tumekubali kufuata mila yenu, lakini madam mtaka kufuata mila yenu ya upotofu, hamwezi kuwa radhi na sisi. Haya ni maneno ya Mungu. Na hapa naongea dini. Atakiona kama mimi nachuki, sijaenda kumdhuru Yahudi, nazungumza imani yangu inavyoniambia, na haya yote naongea hapa ni maandiko. Wala siwezi kuhukumiwa kwa kusoma maandiko. Nitahukumiwa kwa kumobilize vurugu. Kwa sababu watu wengi wanataka kutumia mwamvuli wa kuwatisha Waislamu au kuwadanganya. Siwezi kukaa kimya mtu anapotosha dini. Mwingine akasema shehe ungekaa tu kimya. Mimi sikai kimya. Kwa sababu hii sio siasa, hii ni dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, unapoona uovu unatendeka, uondoe kwa mkono, useme kwa maneno, kwa imani dhaifu uchukie. Sasa mimi nasema kuondoa siwezi. Nasema kwamba Mwankemwa huna ukweli, umebeba chuki, package ya chuki unayo kubwa dhidi ya Waislamu na Waislamu. Kwa na kuonyesha namna Waislamu walivyokuwa na maisha duniani. Wazungu wakaona mpaka chuki na Mayahudi wenu. Wamepiga piga miji yote ya Waislamu, yote. Wamepiga Iraq, wamepiga Afghanistan, wamepiga Syria, wamevuruga Somalia. Ndugu zangu Waislamu, mimi maeneo haya nimefika, kama mfano Somalia, Mogadishu nimefika. Ile nchi ya Somalia, kama sio vita, kama sio vita Somalia, kama sio vita Somalia. Ndugu zangu Waislamu, Somalia ilikuwa ni nchi hatari. Wasomali walikuwa ni watu hatari. Katika watu wenye imani na utulivu katika dini, Wasomali wanaweza kaongoza. Msomali yuko tayari atoe hela yake yote akatengeneze dini, yeye anamwachia Mwenyezi Mungu. Tunaona hata hapa Kenya, Uislamu wote wote wa Kenya umejengwa na Wasomali. Labda Uislamu wa Coast umejengwa na Waarabu, lakini Uislamu wa Nairobi, Kisumu, Kakamega, Eldoret na hata hiyo Mombasa, Wasomali ndio waliowekeza. Hata huyo mzee TSS, Msomali mmoja alikuwa anaitwa TSS, alikuwa Balawa. Balawa ni Wasomali. Kajenga msikiti wa hatari sana Mombasa, umbo mpaka kesho. Msikiti wa TSS uko pale kwenye pembe za ndovu. Kwa unapotamka Waislamu unatamka maneno mengine. Mengine. Maneno mengine. Muislamu mmoja aliwahi kuasi duniani, kama unakumbuka. Muislamu mmoja aliasi duniani. Nataka nitumie hili kama mawaidha kwako ili ujue Waislamu wanamiliki uchumi wa hatari sana. Osama bin Laden, yule mtu alikuwa ni bilionea. Huyo ni sehemu tu, lakini wako Waislamu wana pesa Saudia, Omani, Dubai. Wako Waislamu wana pesa Kuwait, Qatar. Wako Waislamu wana pesa Uingereza, Marekani, Afrika hii wana pesa chafu, yani pesa hawajui hata kuiweka. Na ndio maana mzungu akafadhili makundi ya ugaidi ili yachafue Uislamu, ili Waislamu washindwe kujenga dini.
Kwa sababu ukionekana unafadhili dini unaambiwa terrorist, unapigwa pini akaunti yako. Ni yeye Marekani ndio kafadhili yote haya. Hata juzi mnaona wenyewe walioenda kuipiga Syria, yeye mwenyewe amesema amepeleka magaidi Al-Qaeda, yeye kasema sio mimi. Sasa labda unaishi dunia ya nne. Osama, wataalamu wa uchumi wanasema pesa aliyokuwa nayo alikuwa na uwezo wa kutulisha Tanzania nzima, tukapata breakfast, tukapata lunch, tukapata na dinner. Wallahi wataalamu wenyewe wanakubali. Na tukawekewa mafuta kwenye magari yetu, na umeme tukalipiwa, na shule tukalipiwa ada, vyuo vikuu, mahospitali, madawa, everything. Miaka 8 Bin Laden alikwenda akaibeba nchi ya Afghanistan yeye peke yake, akatrain jeshi lake la Al-Qaeda. Alikuwa analipa kuanzia mtu wa kwanza mpaka wa mwisho, mpaka rais alimpa mwanaye. Rais Mula alimpa mtoto wake akaoa Osama bin Laden pesa. Japo kwa njia alikuwa anaitumia sio njia halali, sio ya haki. Kwa sababu kwani unalipua kama angekuwa na utulivu Bin Laden akasema ile pesa ailete Afrika kujenga dini, Afrika nzima ingetapaka vyuo vikuu. Lakini njia aliyokuwa anakwenda walimtrain wa Marekani wenyewe. Mimi siwezi nikaunga mkono njia kama ile, alikosea. Uislamu sio dini ya vita, sio dini ya kuua, ni dini ya amani, upeleke ujumbe kwa amani. Huyo ni Mwarabu mmoja. Sawa sawa, eh? Hata huyu mtu aliyejenga Mlimani City, wale ambao ampo Tanzania pale Ubungo pale kuna mall moja hatari sana, matata sana. Kwa Tanzania nzima hakuna mall kama ile Mlimani City. Ni Muislamu. Labda tukwambie kama hujui, ni Muislamu. Kwa hiyo Waislamu wana pesa chafu, lakini bahati mbaya mmewagonganisha. Fitna imeshaingia kwa Waislamu. Misingi ya Kiyahudi na Kinasara inawaumiza. Akaniuliza Mwaipopo mwingine, we muongo kuwa mchungaji. Sioni fahari ya kujisifu kitu ambacho sikuwa nacho. Kwani nikisema nilikuwa mchungaji ndio nitaenda peponi? Au nikisema sikuwa mchungaji siendi peponi? Pepo ya Waislamu haipo kwa ajili ya wachungaji wanaosilimu. Pepo ya Waislamu ipo kwa ajili ya waja wema. Basi. Kwa hiyo mimi upinge sikuwa mchungaji sawa, nilikuwa mchungaji sawa, Mungu ndiye anajua. Na sina sababu ya kuficha. Mimi nilikuwa mchungaji wa kanisa la Free Pentecost Swedish Tanzania. Kwa sababu yamegawanyika kwa mawili. Kuna FPTC, hiyo ni Free Pentecost of Tanzania, na kuna Free Pentecost Swedish. Japo kwa jamaa moja analazimisha umekosea, hujui. Sijui nini hapa. Yaani mimi Pentecost nisijui wakati ndio alio train. Mimi nilikuwa mchungaji bwana. Mimi nilikuwa mchungaji, nakula na kunywa. Fungu la 10 mimi nimekula. Fungu la 10 nimekula. Mpaka kuku nilikuwa nakamatiwa naletewa mtumishi, kuku huyu utakwenda ukale wewe na mama nyumbani. Na nilikuwa bado sijaoa wakati ule. Na nataka nikwambieni tu, sioni sababu ya kuambia uongo. Hii dini ya Mungu. Mwingine akasema wewe tuambie ulikuwa na nani na nani. Angalia sasa kichwa chake. Yaani anatafuta tu mradi akutoe kwenye reli. Mimi kozi yangu ya Bible nimeipata pale Kigoma Bigabilo. Na huwezi kukubali hili kwa sababu nishasilimu. Ukikubali utakuwa unaupa nguvu Uislamu, lazima upinge ili ionekane uongo. Huu ndio ukweli. Mtafute mchungaji mmoja anaitwa John Maziku. Huyu tulikuwa naye Zanzibar. Huyu bwana asili yake ni Shinyanga, mkoa wa Shinyanga. Nilikuwa na mchungaji mmoja anaitwa mchungaji Lazaro. Huyu kijana kama sikosei ni mtu wa Tabora. Tulikuwa naye. Tulikuwa na misionari wetu ni Msweden. Alikuwa anaitwa Henry Jonathan. Yeye ni Mswedish. Mtafute utampata. Tulisilimu. Tulisilimu. Sasa kama hutaki, mimi sikulazimishi. Yaani sikulazimishi kabisa, kifua changu kiko cheupe. Maadamu nilishakuwa Muislamu, alhamdulillah. Na wewe ukiumia si usilimu tu, kwani tumekulazimisha ubaki kwenye Ukristo? Acha hilo. Mwingine akasema wewe muongo, katika Ukristo Ukatoliki hakuna mchungaji. Nani alikwambia kwenye Ukatoliki kuna uchungaji?
Au mradi unatafuta tu chochoro nitoe kwenye reli? Unapoongea na mimi uwe makini. Mimi ni mtu mwenye uelewa. Tena uelewa wangu mkubwa sana. Usifikiri mimi ni bubusa, mimi sio bubusa. Uelewa wangu ni mkubwa kweli kweli. Yaani mimi nimefanya mijadala zaidi ya mijadala 10,000. Nimeongea na watu waliokwenda shule, madoktor, maprofesa, watu wenye madigrii, yaani nimefanya mijadala duniani. Kwa unapokuja kwangu uje kwa akili sana na maarifa. Unaponiambia Ukatoliki sijui si kivipi? Hebu ngoja nikusaidie labda. Katika Ukatoliki hakuna uchungaji. Cheo cha kwanza, mamlaka ya kwanza katika Ukatoliki, Katoliki, Roman Catholic, ni katekista. Katekista ni mwalimu tu ambaye hakusoma chuo chochote, anapewa labda mafundisho madogo madogo. Chuo cha kwanza. Mtu wa pili mle kanisani, katekista huyu. Huyu wa pili anaimbisha kwaya anaitwa choir master. Yeye si kiongozi, yeye ni mtu wa kwaya tu. Kazi yake kutrain waimba kwaya. Basi. Ni mtaalamu wa nyimbo huyu choir master. Lakini mtu wa kwanza katika ibada ni katekista. Na katekista haruhusiwi kubatiza, labda ubatizo wa hatari kwa mujibu wa principles za Katoliki. Nataka nichimbe nikueleze Ukatoliki. Mimi nimesoma bwana hivi vitu navijua. Katekisimu nimeisoma vizuri, iko kichwani. Misala ya waumini wanaotumiwa na Wakatoliki naijua vizuri. Sasa utanidanganya nini? Utanidanganya nini kuhusu Katoliki? Mtu wa kwanza ni mtu wa pili katika Katoliki ambaye anaweza kwenda kufanya misa kule takatifu ni padri. Na katika mapadri kuna kiongozi wao wa mapadri anaitwa paroko. Paroko ni kiongozi wa mapadri wanaokaa parokiani. Si kila padri anaweza kawa paroko, never. Wengine wote watakuwa mapadri, lakini paroko ina maana kiongozi wa mapadri anaishi parokiani. Ni sawa kusema OCD. OCD ni polisi na yeye, lakini yeye ni ofisa wa polisi wilaya ambaye ndio mtawala. Nakupa mifano simple tu. Na huyu paroko yeye haendi kule chini kwenye kigango. Paroko anaishi kwenye parokia, parokiani kwake, kwenye parokia. Kuna mtu wa tatu pale anaitwa askofu wa Katoliki. Hivi ndio vyo wanavyovitumia. Askofu anamiliki jimbo zima. Kuna miji mingine na maaskofu wawili kama vile Morogoro na Bukoba, yako majimbo mawili katika mkoa mmoja. Baada ya askofu kuna mtu anaitwa kardinali. Kardinal ni mwakilishi wa papa tu. Kardinal ni mwakilishi wa papa anayeongea na papa katika mambo ya kiroho. Katika mambo ya kiutawala kuna balozi wa papa na yeye ni askofu, yuko nchini. Na kueleza kama ulikuwa hujui, chukua hiyo elimu ya bure nakupa. Msitaki kudanganya watu tukaonekana kwamba tumekuja kwenye dini tukiwa vipofu. Si tumekuja tunaona na tunajua tunachokifuata huko. Uislamu ni dini ya Mungu, wala haina hofu. Na Kristo wa Katoliki ni papa, ni papa. Wakatoliki wanamuita Baba Mtakatifu. Sasa hayo yote tunayajua, tunayajua. Ukristo tunaujua, Ukatoliki tunaujua, mpaka sala zote tunazijua. Salamu Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa, Maria Mtakatifu wa Mungu. Hizi zote tunazijua. Sala ya mapendo, Mungu wangu nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndio mwenye kupendeza, wachukizwa na dhambi basi takosa. Tumezisoma zote hizi. Sala ya Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Tumezisoma. We vipi bwana? We vipi? Komunio mimi nilipata, kipaimara nilipata. Kwa hiyo nikaokoka. Na kuokoka sikuwa bubusa, ililazimika nikausome Ukristo wa kilokole. Nao walokole wote 90% walikuwa Wakatoliki, walikuwa wa Lutheran, walikuwa wa Anglikana, walikuwa Moraviani. Huu ulokole umeanza juzi tu, hata miaka 50, 100 hauna nchi. Kama hujui Mwankemo tukwambie.
Wewe ni Mlutheran. Nje ya Ulutheran hakuna ulichokisoma. Nataka niwaambie leo hapa. Kwa hiyo maneno yako Mwankemwa ya kuwa unadanganya danganya watu, unawakoga Waislamu, maneno ya ajabu ajabu kwa Waislamu, si kweli. Na hakuna andiko hata moja katika Biblia linalosema Ukristo ni dini ya Mungu, halipo. Ni kweli, hata mimi nathibitisha. Na ndio miongoni mwa mambo yatufanya sisi tusilimu. Halipo aya hata moja katika Biblia inayosema Ukristo ni dini ya Mwenyezi Mungu, haipo. Ukristo umefundishwa na wazungu, na lengo la Ukristo ni kupiga pande Uislamu, na ndio chuki iliyopo baina ya Waarabu na wazungu. Msifikiri wazungu wanawachukia Waarabu bure, wanawachukia Waarabu kwa sababu Waarabu Waislamu. Ni chuki hiyo tu, ni chuki ya kiimani, kwa sababu Mwarabu ambaye ni Muislamu, mzungu anajua akimwacha Mwarabu kwa pesa alionayo atatangaza Uislamu duniani, watu watasilimu, watajua ukweli. Ukiwa na pesa popote utapeleka dini na ukweli utajulikana. Watu wataacha maovu, watamcha Mungu. Mzungu anataka maovu, anataka watu waende uchi, watu wazini, watu wafanye liwati. Sasa mzungu akifikiria hayo, anaona bora pambane na Mwarabu amdhibiti tu, anamtengenezea kile ile kutengeneza. Wallahi billahi, ni hilo tu. Ukiniambia kwani Waarabu hawafanyi maovu, wanafanya, nao ni binadamu. Lakini hebu tuchukue mfano, nenda Saudi Arabia, nenda Omani, nenda Kuwait, nenda Qatar, hata hiyo Dubai ambayo ni nchi sasa hivi imeshakuwa kama kijiji, kila mmoja anakwenda. Tuangalie maovu yanayofanyika huko, alafu nenda Uingereza, nenda Ufaransa, nenda Marekani, ni nchi gani inaongozwa kwa maovu? Unaweza ukatembea Omani nzima ukawapima, utakuta watu wenye ukimwi labda wawili tu. Omani nzima watu wenye ukimwi wanaweza kuwa wawili. Watoto wa zinaa huwezi kuwakuta Omani, hamna. Mimi nimekaa Omani, mtoto wa zinaa atakaa wapi? Atazaliwa wapi? Ukionekana una mimba ya zinaa unakwenda ndani, hutoki. Labda ukijikuta umezini utakuja uzalia Afrika na ukae huko kule Uarabuni ukae. Kwa tunayoyasema tunayajua. Sasa mzungu akubali na haya. Sisemi kwamba Uarabuni watu wanaishi kama malaika kama huko mbinguni hawatendi dhambi. Lakini naeleza vitu kwa haki lillah. Sasa haya mzungu ndio yanamuumiza. Mzungu nchi zake ni dhaifu, hazina kitu. Resources zote anakuja kuiba Afrika na anawaibia Waarabu maskini. Na ndio maana akiona sehemu kuna nchi ya Kiarabu ina mgogoro, anaenda panda mgogoro wake. Somalia hiyo, fitina iliyokuwa Somalia kwa ajili ya Somalia Waislamu. Ni Uislamu tu, hakuna kingine. Atasema mtu Kongo, Kongo amepeleka wazungu fitina kwa sababu ya yale mali zao. Kongo wana madini ya kila aina. Kama sio vita, Kongo ingekuwa ni nchi labda ya pili au ya kwanza Afrika. Wana kila kitu tunachojua duniani. Kwa hiyo msitake kutudanganya ndugu zangu wa Kristo. Uislamu ndio njia na ndio dini ya kweli ya Mwenyezi Mungu, wala haina shida yoyote, ila fitina mmeijenga, mmeijenga. Lakini Waislamu wana uwezo mkubwa, wana uelewa mkubwa. Kama kusoma, wakiamua kusoma Waislamu wanasoma kweli kweli. Takupeni tu mfano, Muislamu mmoja aliamua kusoma Tanzania. Mwangalieni Dr. Janabi. Nataka nikuelezeni muone Muislamu akiamua kusoma anasoma kweli, hana mambo ya fojari fojari. Wallahi nakuapieni, Janabi yule mtu ni kichwa cha hatari kabisa. Yule mtu ni hatari. Janabi ni bingwa wa mabingwa, ni profesa wa profesa, Muislamu, na Qur'ani anaijua, usifikiri mjinga, na ibada anafanya. Hao ni Waislamu waliamua kusoma, walipata nafasi wakasoma. Kwa mfumo wa nchi, Waislamu walikuwa wakibaguliwa zamani kusoma nchi hii, sio kwamba wataki, walikuwa wakibaguliwa. Kuna mzee mmoja anaitwa Hans Kitine, mimi namjua, Alikuwa anaitwa Hassan Kitine, ni mtu wa Makete. Huyu mzee amepitia nyadhifa mbalimbali serikalini. Amekuwa naibu waziri, amewahi kuwa mkurugenzi wa usalama wa taifa na kadhalika. Lakini wallahi billahi, yule mzee alibadilisha jina, sio dini. Yule mzee ni mtu wa dini, ni mtu anafanya ibada sana. Alibadilisha jina, badala ya kuitwa Hassan Kitine akajiita Hans Kitine ili asome, na amesoma, ni doktora na PhD. Kwa ni wazi kwamba Waislamu duniani kote wanataka wafanywe kama mazuzu, wasisome. Ukitaka kumharibu mtu mnyime elimu. Ukitaka kumjenga mtu akaweza kuijua dunia yake na akhira yake, mpe elimu. Sasa kwenye swala la elimu, Wakristo hapa ndipo wamewahi Waislamu. Na ndio maana nikasema insha Allah iko siku Mwenyezi Mungu atawaamsha Waislamu. Watafunguka macho, watakaa sehemu moja, wataacha mambo ya migogoro na makundi makundi, chuki ambazo hazina maana, wataangalia wapi pa kuelekea kwa kizazi chao kijacho. Na hiyo siku haiko mbali. Mwenyezi Mungu atawaunganisha tu. Mungu atawaunganisha. Ataondoa kidudu mtu hiki kinachowazingira Waislamu na kuletea slogani za uongo. Lazima tuseme ukweli ni ukweli. Sasa ukipinga sikuwa mchungaji, hiyo ya kwako. Pepe ya Waislamu haipo kwa ajili ya wachungaji. Ukipinga sikuwa nani, hiyo ya kwako wewe. Mimi wala sioni ufahari kuwa mchungaji. Mimi naona ufahari kuwa Muislamu. Inatosha. Kuwa Muislamu inatosha. Sasa nihitimishe. Kuna watu jana wamesema, Sheikh, tueleze bei za dawa zako. Naomba mnielewe sasa vizuri, watukufu wa Kiislamu. Kwanza, duniani kokote kule hakuna mtu anaweza akatoa bei ya dawa. Naomba hili nalo tujiongeze. Unajua kuna watu wengine unazungumza vitu lakini uelewa wake unakuwa bado mdogo sana, na Mungu atuongeze ufahamu inshallah. Duniani kokote mimi siuzi dawa kama nina pharmacy ya madawa. Mtu anakuja, Sheikh, unauza dawa bei gani? Mimi siuzi dawa, mimi nakupa tiba. Ukinieleza una tatizo kadha kadha kadha, nakupa tiba. Sasa ile gharama itatokana na ukubwa wa tatizo. Mfano ganzi. Watu wengi wameniuliza kuhusu ganzi. Ganzi mimi nakutibu. Na usione wasiwasi kwamba utaambiwa hela nyingi, au utaambiwa hela utatoa. Unaweza ukachukua hata nusu dozi ukatumia. Ukiona inakufaa, Sheikh, nimalizie. Ili uone kama hiki tunachofanya ni cha kweli cha uongo. Chukua nusu, tumia. Ukiona kinakufaa, endelea. Kwa hiyo watu wenye matatizo ya ganzi, nipigieni simu, nitakusaidieni. Watu wenye matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume, mtu anashindwa kurelax na mkewe, wallahi nitakupa kitu kinaitwa hakuna kulala, na hakuna kulala kweli, na utaenjoy. Watu wenye matatizo ya mgolo, ule mgolo ni ile nyama inayotoka kwenye haja kubwa, tupigie simu. Watu wenye matatizo ya mshipa wa ngiri, yani hernia, nipigie simu, nitakusaidia. Watu wanaoshindwa hata kula chakula, wenye vidonda vya tumbo, wenye pressure, wenye sukari, nipigie simu. Wala usikate tamaa. Na kueleza ukweli serious kabisa, brother, sisters, Mwenyezi Mungu atakuondolea. Ukiwa nje tutakutumia kwa DHL. Ukiwa ndani ya nchi tutakutumia kwa basi. Na kuna jamaa yangu mmoja, unajua kuna akili za watu zimejenga kwamba mzungu ndo ana maarifa kuliko mambo yote. Sasa bahati mbaya juzi kama wiki mbili zilizopita tulikuwa na jamaa yangu hospitali moja kubwa sana. Aliniambia baba, nisindikize na kwenda hospitali kwenda kucheki afya, kufanya check up. Kafika akafanya check up vizuri, kapima figo nini kila kitu. Daktari akamwambia mwili wako uko vizuri, lakini tunaona una cholesterol imejaa kwenye maini, kwenye ini. Ini lako lina mafuta. Akapewa dawa. Wakati tunatoka tukakutana na mtu mmoja ameparalyze, mwili umekakamaa kama mti umekuwa. Yaani ukiugusa hivi kama unabonyeza mti. Kamgonga gonga, ina maana damu pale haipiti tena. Kwenda kumuona daktari wake physician, akaambiwa lete 50,000, akalipa.
Anapelekwa kwenye mazoezi ni shilingi 50,000, ina maana 100,000. Nataka nikuelezeni ujinga wa Waafrika. Yule bwana nikamwangalia, nikamsubiria akafanya mazoezi, katoka na chemia, yuko tabani. Nikamshangaa, nikamwambia brother, hii ni stroke. Akasema stroke. Una muda gani? Sasa miaka 5. Nikamwambia shekhe, ofisini kwetu sisi hiki kitengo tunacho. Yupo jamaa yangu anaweza akakushughulikia wewe ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu ina muda mrefu hii, utachuliwa mwezi mmoja mfululizo. Wallahi utapona. Akaniangalia juu mpaka chini. Hapana, wameshindwa hospitali Muhimbili, wameshindwa wapi, wameshindwa hata India iliambiwa niende, wakasema haiwezekani. Kwa nafanya tu mazoezi kuchangamsha mwili. Nikamwambia sikiliza shehe, ungeniambia ameshindwa Mungu sawa, hii inatibika. Yule bwana alikuwa na mke wake, mke wake akamwambia mume wangu, hebu jaribu kusikiliza na watu. Mke wake, unajua wanawake sengine wana busara sana. Bwana nimeshaliwa hela sana, unajua. Mke wake akamwambia sawa, hujui utapona wapi mwangu. Yule mama akamwambia shehe, naomba simu yako. Nikampa namba, nikaachana naye. Nikaona mtu hamna kitu. Jioni yule mama akanipigia akaniambia shehe, hebu naomba niunganishe huyo mtu amje mwanze kumshughulikia mume wangu. Nikamuuliza amekubali? Akasema nimemsema sana, amekubali. Wiki anatoa karibuni 200,000. Kila wiki 200,000. Ina maana kwa mwezi karibuni 800,000. Kwa mwezi 800,000. Yule jamaa yangu anayekuja kumshughulikia akamwambia utanipa shilingi 1,000,000. Nitakushughulikia ndani ya mwezi mmoja, mwezi wa pili unatembea. Lakini utoi yote, naomba shilingi 500,000 ili tuanze shughuli yako. Yule bwana, lakini ndio niliyoyasema haya mimi. Nikamwambia mwenzangu, bwana hebu mwache huyu mtu. Najua mimi binafsi kwa kweli huwa sipendi kufanya kitu mtu wakati ana mashaka. Yule bwana baadaye mke wake akawa mtu mzuri sana, mtu mwema, lakini sio Muislamu, sitaki kusema uongo. Basi tukakubaliana, tukaanza shughuli yule bwana. Wallahi Waislamu hamkwepa, Mungu ni shahidi. Yule mtu mwili wake ulikuwa umeparalyze huku, umekuwa kama mti, yani kama mti kabisa, mti. Ukigonga hivi hakuna mbonyezeko wa mwili kwamba hii ni steki, hamna. Kama mti ulivyokakamaa. Yule bwana tulikwenda siku ya kwanza tulimchua dawa, siku ya pili tulichua dawa asikii kitu, siku ya tatu tulichua dawa asikii kitu, siku ya nne tulichua dawa asikii kitu. Nikamwambia mwenzangu, kuna kitu. Siku ya tano tumemchua, yule bwana alipiga kelele kama mtoto. Alipiga kelele kama mtoto, maumivu. Mpaka akasema tukwambia tukuache sasa, hapa ndio dawa imekubali. Yule bwana amechuliwa kama mwezi, kama wiki mbili nzima mfululizo. Shekhe wangu kama angekubali nikamleta hapa akatembea mkamuona na akaeleza yeye mwenyewe, naona ingekuwa ni bora, lakini hatuwezi kumdhalilisha, kumweka mgonjwa kwenye skrini kama hapa ni kumvua nguo. Na sisi kama Waislamu hatupendi kufanya kazi ya kuwadhalilisha wagonjwa. Yule bwana akikwambia ndio huyu bwana alikuwa na stroke, unaweza usiamini. Kwa ninachotaka kusema, Waafrika badilikeni kidogo akili. Jaribuni kujiongeza namna ya kufikiri. Haya matatizo yote yalikuwepo kabla ya kuja wa madaktari bingwa, yote yalikuwepo. Lakini la kimsingi, je, yalikuwepo? Wewe unachokisema unakijua? Ili Mungu atie baraka kwa kile unachomtibu mtu, unakijua? Kwa hiyo mimi niwaombe tu, jengeni imani. Na wale watu wenye maradhi ya kishetani, wenye sihiri mwilini mwao, yani uchawi, usio na wasiwasi. Mchawi shetani hawezi kumzidi Mungu maarifa wala akili. Una tatizo lolote, wewe tupigie simu. Kama litakuwa ndani ya uwezo wetu tutakwambia ke, kama litakuwa hakuna tutakwambia hilo hatuliwezi. Mimi nachosema, Mungu awabariki sana. Mungu atujalie tunayoyafanya wewe kwa ajili ya Mungu, na tunahitaji msaada wa Mungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atilie nguvu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Mungu ibariki Afrika, ibariki Tanzania. Wahadha, usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike channel ya Mwaipopo TV. Wahadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.